Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la William Chitemo mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji cha Mtumbatu, kata ya Mtumbatu, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ameuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana kisha mwili wake kufukiwa kwenye shimo porini. Watoto wa marehemu wamesema kuwa siku ya tukio baba yao alipigiwa simu na mmoja wa wafanyabiashara wanaoshirikiana naye kuwa waende katika kijiji cha Mamboya kwa lengo la kununua ng'ombe, lakini hata hivyo baba yao hakuweza kurejea tena. Baada ya tukio hilo, wananchi kushirikiana na jeshi la polisi wakaanza kumtafuta kisha kukuta mwili huo ukiwa umefukiwa kwenye shimo huku ukiwa hauna nguo, tayari akiwa ameshafariki. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Tulijitahidi kumtafuta kwa siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 mpaka kufikia tarehe 31 jana ndo tulifanikiwa kupata mwili wa marehemu, lakini aliondoka nyumbani akiaga kwamba anaenda kwenye biashara zake. Baba yeye ni mfanyabiashara wa mifugo, hivyo alienda kwenye kulangua mifugo kama kawaida na desturi yake kwenye biashara yake. Yes, lakini baada ya kwenda huko kwenye ulanguzi wa mifugo hakuweza kurudi. Hivyo mama akatupatia taarifa kama watoto kutuambia situation jinsi ilivyo nyumbani, na kila mtoto mahali ambapo alikuwepo ikabidi asogee nyumbani ili kujua nini kinaendelea. Yes, baada ya kufika nyumbani tukakuta hali halisi jinsi ilivyo. Basi kwa kushirikiana ndugu, jamii na polisi pia tukaanza prosesi za kuanza kumtafuta. Yes, tumemtafuta ndo siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 ambapo aliaga, aliondoka nyumbani alfajiri kuaga kwamba anaelekea huko, ndo tukamtafuta mpaka kufikia jana, ndo Mungu amesaidia tumebahatika kupata mwili wake, lakini akiwa amekufa, amechinjwa. Yes, amechinjwa, na baada ya kuchinjwa akawekwa kichakani na kufukiwa. Kwa hiyo juhudi za ndugu, jamaa na marafiki pia na polisi zimetusaidia sana kuupata mwili wake. Hatuna kikubwa sana cha kusema zaidi ya kushukuru Mungu kwa hiki kilichomkuta mzee. Sana sana tunaomba tu haki itendeke. Haki itendeke kwa sababu waliofanya hili tukio ni watu ambao wanajulikana na polisi wanafuatilia mienendo yao na ni watu ambao wana historia ya matukio. Kwa hiyo nafikiri polisi tu wafuatilie hili swala kwa jinsi wanavyojua wao, ili mradi tu haki itendeke. Kwa sababu mzee wakati anaondoka nyumbani aliondoka na usafiri wake yeye mwenyewe binafsi, ni pikipiki aina ya Haojue MC 221 DWW, ni ya kwake ambayo anaitumia kwenye biashara zake. Na baada ya kuondoka nyumbani ndo kwenda mahali fulani hivi, kufika mahali panaitwa Kiegea, akamchukua na kijana mmoja anayejulikana kwa majina ya Paulo. Jina Paulo, yes. Ndo akaenda naye huko mahali ambako walikuwa wamesema kwamba ndo kuna ng'ombe wakwenda kumnunua. Yes, baada ya kwenda huko Paulo baada ya kwenda huko mzee hakuonekana, lakini Paulo alionekana akiwa amerudi na pikipiki ya mzee bila mzee yeye mwenyewe, na alikuwa amevalia nguo za mzee, yani nguo za baba alikuwa amezivaa. Kwa maana hiyo, baada ya kufanya hilo tukio walimnyang'anya nguo, walichukua koti lake, suruali akavivaa ili kupoteza ushahidi kwamba labda hata kama kuna mtu alikuwa amemuona wakati anaenda kule, ajue mtu aliyeenda kule aliyekuwa amevaa kwa staili ile amerudi. Kwa hiyo ilikuwa scenario kama hiyo hapo kwenye tukio zima jinsi lilivyokuwa. Yes, kwa hiyo yule kijana baada ya kutoka kule na ile pikipiki akaenda mahali akaipaki nje ya panda ya Berega kwa jamaa mmoja hivi wanamuita Mabidu. Yule jamaa kwanza kabla hata kuleta kuipaki pale mahali ambapo ilikutwa pikipiki, alienda kwanza nyumbani kwa Mabidu yule jamaa akaiacha pikipiki pale na kutoka kama mita 200 hivi Kuelekea sehemu ambapo Mabidu mwenyewe yupo, kwa sababu pale nyumbani Mabidu hakuwepo. Kwa hiyo alivyoenda pale kwenda kuonana na Mabidu pale eneo lake la baa, eneo lake la biashara ni baa. Baada ya kuonana naye pale akazungumza naye vitu kadhaa, na baadaye akaonekana kuenda kuichukua ile pikipiki kuitoa pale nyumbani kwa Mabidu na kuipeleka sasa kwenye eneo la baa la Mabidu huyo huyo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukaanza kupukua na mashaka zaidi, kwa nini pikipiki imeonekana na mtu hajaonekana. Yes, kwa hiyo waliokuwa wamekabidhiwa ile pikipiki pale, kwa maelezo walioyatoa ni wahudumu wa ile baa pale, wanasema kwamba aliyeiacha pikipiki ambaye ni Paulo anasema kwamba mwenye pikipiki ambaye ni babangu sasa atakuja kuifuata siku 3 mbele, ameaga anaenda Dar, amemwaga yeye kwamba anaenda Dar. Kwa hiyo hiyo kitu ilitushangaza kwa sababu mzee kwenye simu hakuwa anapatikana. Tumejaribu kufanya mawasiliano na yeye hakupatikana, na kwa nini asipatikane? Na hiyo na huwa sio kawaida ya mzee kutokupatikana kwenye simu hata kwa lisali moja, lakini ilitokea hiyo kitu kwamba hakupatikana, basi ndio ikawa imeleta shaka zaidi, ndio baadaye kufuatilia sasa kujua kwamba nani amepeleka pikipiki, kuanza kumfuatilia huyo kijana akakimbia. Kwa baada ya kukimbia ndo mashaka yakaongezeka zaidi na juhudi za kumtafuta mzee zikaongezeka zaidi ili kujua ni nini kimemkuta. Kwa hiyo baada ya kupambana kwa juhudi za jamii, askari polisi, ndugu, tunashukuru tumefanikiwa kumpata mzee. Mwili ulifukiwa kwenye shimo, ni kashimo fulani tu walichimba, sio kwa umbali mkubwa sana, wakachukua na majani majani wakaweka pale ili kufuta kwamba hamna chochote kilichotendeka pale, lakini juhudi za watu binafsi zimesaidia kuona mwili.
Mara ya mwisho marehemu kuonekana ilikuwa Julai 28, 2025, ambapo marehemu aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 221 DWW aina ya Haojue. Na namna ya kuondoka kwake ni kwamba aliitwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anamfahamu na jina tunalihifadhi kwa sababu ya uchunguzi, kwa ajili ya kwenda kununua ng'ombe ambaye walikuwa wamekubaliana naye. Kwa hiyo tangu wakati huo hakuweza kurejea mpaka walipokuwa wanatoa taarifa kwenye kituo cha polisi hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo taarifa hizi zilipokelewa na zimefanyiwa kazi vizuri, ambapo mwili wa marehemu umeweza kupatikana, umepatikana tarehe 31 mwezi wa 7 2025, na umepatikana ukiwa umezikwa huko kwenye kitongoji cha Msega, kata ya Mamboya. Kwa hiyo taratibu za ufukuaji zimefanyika kufuata sheria. Aidha, pikipiki MC 221 DWW nayo imepatikana, lakini tutaeleza baadaye iliweza kupatikanaje. Kimsingi upelelezi wa tukio hili bado unaendelea na taarifa kamili itatolewa baadaye baada ya kuwa tumekamilisha upelelezi.